Kwa hiyo hapo tunaweza tukasema kwamba changamoto kubwa inayotokea kwa watu ni kutokusoma maandiko matakatifu, kwa sababu hapo nyuma umesema kwamba mtoto wa Yakobo alifanyiwa zinaa akiwa hajaingia kwenye ndoa na familia ikakasirika. Kwa maana hiyo, ina maana kwamba watu tutakaposoma yale maandiko matakatifu tutajua kwamba ndoa ina thamani gani, na mtu akitaka kuingia kwenye ndoa ni lazima afate hatua 1, 2, 3. Asianze kwanza zinaa, ni bora aanze ndoa, ili kama anafanya zinaa basi iwe ndani ya ndoa huko huko. Hiyo ni changamoto.
Umezungumza kitu kizuri. Kimsingi kwenye ndoa kuna zinaa, kwenye ndoa tunaitemu hilo ni tendo takatifu.
Kwenye ndoa hamna zinaa.
Zinaa, kwenye ndoa hamna zinaa. Nirekebishe kidogo.
Kwa hiyo watu wanapooana kihalali sio zinaa,
Hiyo sio zinaa. Hiyo sio zinaa, hilo ni tendo ambalo ni takatifu ambalo muasisi wake mwenyewe ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mbele za Mungu linahesabika ni tendo takatifu na baraka zote za Mungu.
lakini watu wanazini wako ndani ya ndoa. Kwa nini siite zinaa? Watu wanazini wako ndani ya ndoa.
Hatuiti tena kuzini. Hatuiti tena kuzini. Ndio maana ndani ya ndoa neno ambalo linatumika watu tunasema ni tendo la ndoa.
La ndoa.
Na kimsingi ni tendo la ndoa kwa sababu lilipaswa lifanyike ndani ya ndoa, ndio maana tunatamka hilo neno kwamba ni tendo la ndoa.
Kwa neno tendo la ndoa litakiwa lifanyike ndani ya ndoa.
Ndoa. Ndani ya ndoa.
Kwa nje ya ndoa
Ukilifanya nje ya ndoa, maana yake hapo ndio tutaita hiyo ni zinaa, tutasema ni uasherati, tutasema ni uzinzi. Unaona? Kwa perspective za Ukristo tunasema mtu ambaye hajaoa akifanya hilo tendo anafanya uasherati. Mtu ambaye ameoa, ana mke au ana mume, akifanya hilo tendo amefanya uzinzi.
tendo la ndoa.
Unaona?
Na kwamba
Mtu ambaye ameoa akatoka nje akaenda akawa na side chick huko nje, akawa na mwanamke au anasema mchepuko, huyo tunasema amefanya uzinzi.
Mfanya uzinzi.
Lakini kwa kijana kama mimi ambaye sijaoa nikafanya hilo tendo linahesabika ni uasherati. Kwa hiyo Biblia imeyatofautisha hayo, kuna uasherati na uzinzi. Nafikiri utakuwa umeyasikia hayo maneno, kuna uasherati na uzinzi. Lakini kwenye uasherati hapo ni kwa vijana ambao hawajaoa, kwenye uzinzi ni kwa
Watu ambao wameshakwisha oa
watu ambao wamekwisha kuoa. Kwa hiyo anatoka anaenda kwa mchepuko.
nje ya ndoa.
Kwa hiyo kwa ujumla wake hayo matendo yote tukiyaweka kwenye kapu moja tunasema ni zinaa. Unaona?
Kwa maneno zinaa inabeba maneno, yani ni maneno zaidi ya moja.
Zaidi ya moja.
Kwa ndio inakuja kuunganisha inakuwa ni zinaa.
Zinaa. Nafikiri sasa umenielewa vizuri. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza hapa, ilikuwa ni kitu kizuri sana. Tulikuwa tunazungumza hapa kwamba value ya hili tendo imeshuka kwa nyakati zetu, na ndio inayopelekea matatizo makubwa kwenye ndoa. Labda tujiulize swali. Kwa mfano, sasa hivi kuna wanasikiliza, kuna vitu vingi sana vinavyokuwa vinatokea. Unakuta mwanamke anasema labda yule kijana bwana hamna kitu.
Hiyo point ya msingi.
Yule kijana bwana hamna kitu, yani hamna kitu, dakika moja tu amechoka, amefikisha kileleni.
Ndio.
Ni vitu ambavyo tunavisikia sana na hatuwezi tukavikataa tukasema kwamba havipo.
Ndio.
Lakini mimi najaribu kuwaza kama huyu mtu ikatokea labda ameolewa, hajawahi kule kufanya tendo hilo sehemu nyingine yoyote, akakutana na mtu yule yule, angejuaje kama amfikishi kileleni?
Na akakutana na mtu yule yule anayesema amfikishi.
Unaona? Yaani maana yake ni kwamba mtu ameshapita sehemu nyingi, ameshakutana na watu wa aina,
Kwa anajua yani mambo tofauti tofauti yani
ameshakutana mambo tofauti tofauti, kwa hiyo anazitumia zile kama guideline. Kwa hiyo anapokutana na mtu kama mimi, na hata anapoingia kwenye ndoa mtu kama huyu anakuwa na reference zake nyuma ambazo anazitumia. Kwa hiyo lazima mtu wa namna hiyo akiingia kwenye ndoa italeta shida. Amekutana na mtu wake huko mkorofi korofi, anatumia madawa ya kuongeza nguvu na nini na nini na nini, na personality tofauti, tunatofautiana personality, vichocheo vya mwili vile tunatofautiana, namna Mungu alivyotuumba ametuumba kwa tofauti.
ya
Kwa amekutana na wanaume tuseme zaidi ya 10 kabla ya kukutana na wewe, au la zaidi ya 20, wengine wanakutana mpaka na 100 kabla ya kukutana na wewe.
kuingia kwenye ndoa. Mimi amejaza kenta ya wadada.
Kwa hiyo sasa unaweza kuexpect nini utakapoingia kwenye ndoa na mtu wa namna hiyo? Maana yake atakuwa na reference kichwani mwake kwamba kuna huyu alikuwa ananiridhisha zaidi kuliko huyu mume wangu.
Yeah.
Kwa unakuta wengine wanatoka tena kwa waume zao ambao wameolewa na kwenda kule kwa wale watu wao wa zamani.
Kwa hiyo hii inapelekea, ndio maana nikasema kama jamii au kama tungerudi kwenye misingi kubali hilo tendo, almost karibia migogoro yote ya ndoa ingekwisha, ingekufa.
Ingekuwa inasovika, hata kama ni kuwepo basi ingekuwepo ni asilimia ndogo sana.
Unaona. Kwa hiyo manake ingekuwa asilimia ndogo. Manake kama mimi mwanamume nikiwa na mahusiano na wanawake zaidi ya 20, manake nitakuwa na point of reference kichwani mwangu. Kwa hiyo kwa msichana huyu aliofa hiki, kwa msichana huyu aliofa hiki, kwa msichana, kwa hiyo nakuwa na compare. Kwa hiyo mwisho wa siku nitatembea na hao wote, mwisho wa siku nitarejea, kuna mmoja aliofa vizuri kuliko wengine. Kwa hiyo kama ilitokea nikaoa mwanamke ambaye haofi vizuri kama yule ambaye ilikuwa naye kwenye mahusiano hapo ya awali ya dating. Ndio maana nikasema dating na mgogoro mkubwa, aliofa katika mahusiano yangu hayo ya casual ya dating. Mwisho wa siku sasa natengeneza kitu kinachoitwa side chick. Huku kwa sababu sitimiziwi haja zangu kama inavyotakiwa, ninakuja kwa huyu ambaye ananitimizia haja zangu vizuri. Kwa hiyo bado tunarudi pale pale kwamba changamoto kubwa ni hiyo. Watu kama ulivyosema kwamba watu hawapo tena, hawana ile hofu ya Mungu, hawasomi tena maandiko, unaona eh?
Yes.
Kwa hiyo turudi kwenye mani. Unajua hata kompyuta hii kaka, hata hii laptop ina maelekezo, unaponunua kutoka dukani ina maelekezo yake ya namna ya kufanya nini, ina manyo yake namna fanya hivi, namna hii, namna hii.
Ya, ina manyo yake, fanya hiki fanya hiki.
Yaani huwezi tu ukaitumia unapojisikia wewe kuitumia bila kufuata ile manyo. Usipofuata ile manyo, maana yake utaiharibu hii, ita dysfunction tu kwa muda mfupi, au wakati mwingine inaweza ikapiga shoti, unaona. Yaani huwezi tu ukachukua chaji ya nani yoyote, hata voltage ambayo ni kubwa ukapachika humu kwenye hii laptop. Inakuja na package yake kamili kabisa, manyo yake na maelekezo yake, kwamba ukitaka kuichaji unatakiwa ufanye hivi, ukitaka kuiwasha unatakiwa ufanye hivi. Kwa hiyo nafikiri kama ulivyozungumza ilikuwa ni pointi ya msingi kwamba tukirudi kwenye manyo, tukirudi kwenye maelekezo ya muasisi wa ndoa mwenyewe ambaye ni Mungu. Kwa hiyo migogoro mingi au matatizo mengi, changamoto nyingi hizi zinakuwa zinajifia zenyewe, kwa sababu tutaishi kulingana na maelekezo ambayo Mungu anataka. Hata gari lina manyo yake, kienda kinyume na hiyo manyo, gari linaharibika.
Anataka.
Unaona, kinaharibika mapema kabisa hata kabla akijatimiza hata ule muda ambao ni wa kuharibika.
Kwa hiyo sasa nini kifanyike au unatoa ushauri gani? Kwa sababu sasa ni janga, vitu vingi sana tumeongea hapo. Sasa hebu twende tukatoe ushauri sasa kwamba ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike sasa ili kuweza kurejea kule mwanzo na kufata zile hatua za mwanzo kama ilivyokuwa awali, ili hili wimbi hapa lijaribu kupungua. Kesi ni nyingi sana sasa hivi, ukiangalia hata rate ya ndoa ni kubwa sana. Je, unakishauri ni nini kifanyike? Je, turejee kule mwanzo kabisa, wazazi wakae waanze kuangalia sasa, kijana wangu oa familia ya mzee Bakari, binti wa mzee Bakari yuko na tabia nzuri, ni mcha Mungu. Lakini vijana huko sasa hivi huwezi kuturudisha, ni changamoto.
Ni changamoto.
Ukinichagulia na sefa zangu mkoani, naenda mkoa mwingine huko, naenda kutafuta maisha, nitaoa huko huko.
Na naenda kutafuta.
Je, nini kifanyike? Wazazi sasa hapo, sababu hapo sasa tunaunganisha wazazi pamoja na watoto wao. Je, wafanye kitu gani? Kwa sababu mtoto upo leo, mzazi yupo leo, kadri umri unavyozidi kwenda, mwisho wa siku mtoto unabaki peke yako. Hii dunia watu tunapita, na mzazi hajakutengenezea yale mazingira mazuri ya kusimama katika ndoa yako. Sasa wazazi wafanye kitu gani kwa watoto wao?
Jambo la kwanza tulilizungumza kwamba kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike ni kurudi kwa muasisi wa ndoa mwenyewe ambaye ni Mungu, kuangalia kwenye vitabu vyetu vya kiimani vinazungumza kitu gani kuhusu ndoa. Ile ndio guide. Inazungumza kitu gani kuhusu uchumba, ni vitu gani ambavyo hatutakiwi kuvifanya kabla hatujaoa na tunatakiwa kuvifanya baada ya kuoa, kwa sababu tayari kwa karne hii kuna mwingiliano mkubwa sana wa kitamaduni.
Ya
Nimezitaja zile block tatu hapo awali. Kwa hiyo kuna mwingiliano wa kitamaduni. Kwa hiyo sisi tunaona tunachukua vitu vile vya Ulaya tunavileta huku. Ukipitia takwimu kwa mfano kama Marekani, rate ya divorce ni kubwa mpaka inafikia hatua asilimia almost 40 ya ndoa ambazo zinafungwa zinavunjika.
zinavunjika.
Unaona, kwa sababu Value ya ndoa sasa hivi imepukutika. Wanawake wanaona kwamba wanaweza wakaishi peke yao bila kutegemea mwanamume, na wakati mwingine sera zenyewe za nchi zinakuwa zina encourage hivyo vitu. Unaona, unakuta hao ambao wanatoka kwenye ndoa, serikali na wafandi, kuna NGOs nyingi kwamba mwanamke anaweza tu wakamempower akafanya vitu. Kwa hiyo tumetoka kwenye msingi. Haya mambo yote yanayotokea ni kwamba tumeacha ule msingi ambao ndio unaunda ndoa. Kwa hiyo mwasisi wa ndoa ni Mungu, na maana yake lazima turudi kwenye msingi.
Ni Mungu,
Lakini jambo la pili ni kwamba haya mambo yanatakiwa yazungumzwe hata katika level ya familia.
familia,
Binti lazima apewe elimu ya kutosha. Kijana wetu tunapomwachia labda kwenda chuoni au kwenda shule ambazo ni mbali na sisi, tumempa maarifa ya kutosha ya kuweza kuendo hivi vitu. Kwa utakuta kuna wimbi kubwa la vijana ambao wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya kukosa maarifa ya kutosha, ambayo maarifa ya kutosha wangeweza kuyapata katika level ya nini? Ya familia. Wazazi wanaona aibu kuzungumza na vijana wao.
watoto wao
Haya ni mambo ambayo watu wanatakiwa watoke waongee open kabisa, wawaeleze vijana wao kinagaubaga kuhusiana na mambo ya mahusiano. Unaona, haipaswi kuwa kitu ambacho watu wanaona aibu kukizungumza. Kwa hiyo kipi cha kufanyika nimezungumza hapo, turudi kwenye msingi, lakini vile vile hata katika level ya familia lazima familia izungumze na vijana wao. Kama mtagawana, mama atazungumza na mabinti zake, baba atazungumza na vijana wake, lakini kwenye level ya familia lazima mueleze kila kitu vijana na athari za kushiriki mapenzi kabla ya kuingia kwenye ndoa kama tulivyoyaainisha hapo awali.
kwenye ndoa.
Lakini elimu, lakini vile vile kwa vijana wenzangu vile vile kitu ambacho ningekuwa na shauri kifanyike ni kwamba tuwe na utayari wa kukubali kujifunza. Sasa hivi kuna maarifa mengi sana kwa msaada wa teknolojia yapo na ni rahisi kuya-access. Haya mambo ya uchumba, mambo ya ndoa, wapo walimu wazuri sana wanafundisha haya mambo. Kwa hiyo ni rahisi sana kuya-access kwenye mitandao kuliko kuitumia mitandao kwa destructive way. Tunaweza tukaitumia mitandao kujielimisha zaidi, kupata maarifa zaidi.
Pata elimu, kujua.
Kuna maarifa mazuri sana, unaona, kuna vitu vizuri sana kwenye mitandao ambavyo tunaweza tukavitumia kwa ajili ya positive development ya kwetu. Kuna maarifa ya ndoa, kuna maarifa ya uchumba. Yote haya ambayo tunayazungumza, wapo watu ambao wanaweza kuwa wameyazungumza vizuri kuliko sisi ambavyo tunayazungumza hapa. Kwa hiyo vijana wawe tu na open minded, wawe tayari kufanya nini? Kujifunza. Kama ni kwenye vitabu, kama mtu ni mpenzi wa kusoma vitabu, basi vipo vitabu vizuri vinavyoelezea mambo ya uchumba na ndoa, mtu anaweza akajifunza. Kama ni kwa kusikiliza, wapo watumishi au wapo wanasaikolojia wazuri ambao wamevielezea hivi vitu vizuri. Kwa hiyo nafikiri tukiwa na mindset hiyo tunaweza tukasolve matatizo mengi.
Sawa, umetoa ushauri mzuri na umeeleza vizuri. Sasa mchumba anapatikana wapi sasa? Sababu tumeona huko changamoto, kuna kutafutiwa mchumba, kuna kutafuta mwenyewe mchumba, binti umemuona ukamuelewa. Sasa twende tukaangalie sasa, kwa sababu mada yetu bado inaendelea, bado haijaisha. Kadri tunavyoendelea ndio inazidi kutanuka na kuwa tamu zaidi.
Bado.
Mchumba anapatikana wapi?
Mchumba anapatikana wapi?
Ndio, mchumba anapatikana wapi? Sababu
Mimi siwezi kukana. Mimi nitatumia, nafikiri utaniruhusu, mimi nitatumia bases za kwenye maandiko kuelezea mchumba anapatikana wapi.
wapi? Ndio.
Lakini watu wa duniani na wanasaikolojia nao watakuwa na vitu vyao ambavyo wanavielezea kwamba mchumba anapatikana wapi.
Na ndio
Kwa hiyo tukirudi kwenye msingi wa maandiko, tunaona ni wapi ambapo Adamu alimpata Hawa.
hawa
Kabla ya Adamu kumpata Hawa, manake ni kwamba alikuwa yuko kwenye uwepo wa Mungu. Manake alikuwa ni mtu ambaye ana mahusiano mazuri na Mungu kabla ya kumpata nini?
na Mungu,
Kumpata Hawa.
mpata hawa
Tusiexpect tutapata watu ambao wana mahusiano mazuri na Mungu kama tunatoka kwenye hiyo atmosphere ya mahusiano mazuri na nani?
na Mungu.
Na Mungu. Kwa hiyo mchumba anapatikana wapi? Mchumba anapatikana pale ambapo wewe kijana, kama wewe kijana ambaye ni single, utajiweka kwenye atmosphere Kama unataka kupata mtu ambaye anatoka kwa Mungu, lazima uwe kwenye mazingira ambayo ni ya uwepo wa Mungu kama alivyokuwa Adamu.
Adamu.
Adamu kama Adamu hapo awali alikuwa na mahusiano mazuri na Mungu, ndio maana Mungu katika ile atmosphere akamletea mchumba wake. Kwa hiyo katika mazingira yoyote ambayo unaweza kukutana naye, ukiwa kwenye atmosphere ile ya kimungu, utapata mchumba ambaye atakuwa kwenye atmosphere ya kimungu. Ikiwa ni mtu ambaye ni mlevi, automatically utampata mchumba wako katika mazingira ya ulevi. Unaona? Kwa hiyo mimi naweza nikasema mchumba anapatikana pale ambapo ni kulingana na wewe, zile standardi zako ambazo umeziseti, ni wapi ambapo unataka umpate mchumba wako. Kama unataka umpate mchumba ambaye anatokana na Mungu, basi lazima ukae katika zile njia za Mungu ndio ufanye nini? Umpate mchumba ambaye ni wa Mungu. Sasa bahati mbaya tunaweza kuwa na njia nzuri, unaweza ukaona hii ni njia nzuri ya kumpata mchumba, lakini ile motive yako au ile nia yako ikawa ni mbaya. Mwisho wa siku ukaingia kwenye matatizo. Kuna watu wanaweza kuwa na wakatumia njia hizo za kusema labda anataka kwenda kumpata mchumba kanisani, anatumia njia za kujifanya mwanakondoo, anakwenda kanisani kwa sababu anajua hapa kanisani ameanza kuona kadada ameingia kanisa fulani, anaingia anaanza kusokea nini, anatumia hizo njia nzuri kujiingiza kwenye kondoo wakati ni mbwa mwitu, ili apate nini?
Anaanza kusali, kaona kadada kanaingia kanisa fulani. Anaanza kusogea
Apate mchumba. Anatumia njia nzuri kupata mchumba, lakini nia yake ni mbaya. Lengo lake ni kwamba akishampata yule mtu aendelee na mambo yake, ila kwa sababu tu anataka mtu ambaye ni mcha Mungu ambaye hatafanya nini, hatamsumbua. Kwa sababu vijana wanaelewa, wanawake wazuri wanapatikana kanisani.
kanisani.
Unajua kule ndio watu wana kicho cha Mungu na nini nini. Unaweza ukatumia hiyo njia na vile vile ukaingia kwenye shimo kubwa, kwa sababu na mabinti nao wanaenda kanisani wanaamini watapata wanaume ambao ni wacha Mungu.
Anaenda mikono mbele, wakati huku nyuma ameacha ni kijiji takataka.
Kwa hiyo mnaweza kwa hiyo mwisho wa siku mnaweza mkakutana wote. Kwa hiyo hii ni issue ambayo haitaki unafiki. Kama unataka kuwa sawa na Mungu, Mungu atakusaidia kama ukiwa na nia ambayo ni nzuri. Kwenye Biblia kuna mfano wa mtu mmoja ambaye alikuwa na nia nzuri. Nilikuwa nazungumzia story hii, story nzuri sana kwenye Biblia. Nilikuwa nazungumzia story ya mtu mmoja, alikuwa anaendesha nyakati zile za Biblia kulikuwa na yale magari ambayo yanakokotwa na wanyama. Sasa kulikuwa kumetokea keshkeshi huku Israeli, sasa wanalichukua lile sanduku la agano wanalipeleka mji mwingine tena huku. Sasa yule dereva aliyokuwa anaendesha, bahati mbaya katika njia ambayo alikuwa anapita ikawa sio njia nzuri, lile sanduku la agano likawa linataka kama kudondoka. Yule dereva ambaye alikuwa anaendesha alikuwa na nia nzuri kuhakikisha kwamba lile sanduku la agano anafanya nini?
Namfikisha salama.
Analifikisha salama kwamba lisidondoke. Lakini kimsingi Mungu alishatoa maelekezo huko kwamba bwana, sanduku la agano hatakiwi kushika mtu mwingine, anatakiwa washike tu wale Walawi na wale makuhani ambao Mungu mwenyewe ndo ame. Sasa yeye alipolishika alikufa pale pale.
Amwateua pale pale.
Alikuwa na nia nzuri, lakini njia aliyoitumia, yani alikuwa na nia nzuri, lakini njia aliyoitumia haikuwa sahihi. Ndicho kitu ambacho nataka nikizungumze hapa, kwamba unaweza kuwa na njia nzuri za kupata mchumba, lakini ile nia yako ni nia ambayo ni ovu. Kama nia yako ni ovu, maanake itakupelekea na wewe kupata mtu ambaye sio sahihi, kwa sababu hata huko unakoenda unako expect kwamba utapata mtu ambaye ni sahihi. Vile vile kuna upande mwingine, kuna watu wa jinsia tofauti na sisi wako kule na wenyewe wanakuwa wanatuotea au wanatufanyia ambush, wanategemea kule tutapata mwanamume ambaye ni husband nini material.
Ndio.
No. Kwa hiyo mnaweza mkakutana wote ni mabedui tu huko kwa sababu ya nia zenu. Kwa hiyo nafikiri mimi kwa maoni yangu kwamba mchumba anapatikana wapi? Anapatikana mahali popote, lakini itategemeana na wewe unajiweka kwenye mazingira gani, condition gani ambayo ni nzuri. Ukijiweka kwenye condition ya kuwepo kwenye uwepo wa Mungu kama alivyokuwa Adamu, Mungu atakuletea wa kufanana naye, Mungu atakuletea mwanamke ambaye ni mzuri.